Hizi vitu za kupangisha watu State House for handouts, those ones, in fact hizo vitu ndio zinamaliza uchumi ya Kenya. Zinamaliza uchumi.
Maanake ile pesa sasa unajua inakuwa committed kwa mambo ingine, yet hii pesa unajua kuna vile labda ingeweza kutumika tu kwa njia ambayo ni ya ustadi na ikaweza kufanya vitu for posterity. Na akawacha systems tu ambazo za maana pale. Maanake ukiangalia labda wale watu umesema ni 150,000.
Wale wako State House.
Yes, wale wanaenda State House leo.
Security guards, no, ni 100,000.
100,000.
100,000, yes.
So wale 100,000 wakipewa kila mtu 3,000. So 100,000 times 3,000.
Times 3,000 each. That one will be 300 million, eh?
Unajua ile pesa inaweza ikakuwa invested vizuri. Hata unapata pale Kenyatta Hospital, labda mashini tu moja na ule employee ambaye atakuwa anaweza kuhudumia pale kwa mwaka mzima. Huenda hata labda iafikishe ile 300 million.
Ama hata unaweza nunua mashine. Kwa sababu hapa ni Nairobi, si ndio? Ununue mashine ambayo inabadilisha, yani recycling. Ina recycle nini? Plastic.
Yeah, kweli, yeah. Ama hata hizi waste. Unaona hizi waste hizi?
Yes. Hiyo mashini itakuwa imeandika vijana kadhaa. Kutumia hiyo 300.
Na unajua ile ikiandika wale vijana, unaona zile familia ambazo sana zinapokuwa zimeimarishwa pale. Manake mimi kama kijana wakati nimepata niko sasa na ajira, unajua naanza kutafuta jiko pia. Napotafuta jiko unaona sasa pia ile pesa ina trickle down pale.
And na ukifanya hivyo you have killed two birds with one stone. The first bird is that you have given a sustainable employment to the youth. The second bird is that mambo ya environment. Plastics are a menace in our environment. So unakuwa pia una improve environment. So I think the president can do better, or he doesn't want, or
But unajua umesahau the third bird pale, yeah? The third bird that you've killed with that stone again. Unajua umekill, partially umekill goonism. Unajua kuna vile wale vijana ambao wangekuwa wako available for hire kidogo. Sasa kuna vile ukiendelea tu hivyo utapata hakuna kijana wa kuhire. Ni kama sasa mimi kijana ambao unaona kabisa mimi ni kijana mstadi, ukiangalia ngumu nimetengezwa tu kwa njia ambayo nina nguvu zangu tu.
Sasa imagine
Hapa naweza shika rungu na nikamchapa mtu vibaya sana, lakini utanitoa aje hapa niende nikapige rungu kule?
Yeah, unajua wale wana hire goons, wanatafuta mtu mwenye ako na misuli kama hii yako.
Lakini sasa unaona mimi niko focused, maanake niko na kitu ya kufanya. Hao vijana ukiwapatia wakuwe focused, unajua huwezi kuwapata kwenye street pale.
Huwezi kuwapata kwa streets, huwezi. So it is very deliberate kwamba hii serikali, na sio hii serikali peke yake, hata zile zimepita, kwamba wanataka watu waendelee kuwa maskini so that these people can be manipulated and misused as voting robots, as goons.
Hata zile za zamani pia zimeweza kuwa misused always
Hawataki kuempower watu. They don't want to empower people. Because if you are using 300 million to make people queue for handouts, then you are impoverishing these people. You are making them more poor.